Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Sikio la Kufa, ambayo imetungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Maresa, lakini Instagram Peter_Maresa, kwa upande wa YouTube Mwana Mteule. Sehemu hii ya pili ya simulizi hii ya Sikio la Kufa tunaanzia tulipoishia sehemu ya kwanza. Penina alifanyiwa upasuaji ili kumtoa mtoto aliyefia tumboni pamoja na mfuko wa uzazi uliokuwa umeharibika vibaya, huku fahamu zikimrudia baada ya masaa kadhaa kutoka upasuaji. Alionekana mwenye kudhoofu sana. Pamoja na kutendwa kwa kiwango cha hali ya juu, Samu hakugairi kuupigania uhai wa mke wake Penina, ambaye alisababisha majeraha ndani ya moyo wa mwanaume huyo Samu, lakini akaendelea kumvumilia. Siku moja ilipita, siku ya pili ilipita na siku ya tatu, Samu akiwa hana hili wala lile, alijikuta akionyeshwa kwa ishara karatasi iliyokuwa pembeni imeandikwa na Penina aliyekuwa katika hali mbaya zaidi, akitapatapa kuomba msaada. Karatasi hiyo ilisema hivi: Mume wangu mpendwa, sina matumaini ya kupona. Nimefanya hivi kwa makusudi kutokana na makosa ya kukutenda jeuri. Naomba unisamehe kwa makosa yote niliyokutendea, lakini nisamehe pia kwa kukuachia watoto wawili wasiokuwa damu yako, watoto watakaoishi bila mama yao mzazi. Penina alifikiri amejiondoa uhai, lakini kama hazijaandikwa na Mwenyezi Mungu haziwezi kutimia. Madaktari walishughulika na afya yake, hatimaye akatengemaa. Wiki moja baadaye, baba mzazi wa Sam, Mzee Maganga Joakim Mayenza, mzee mwenye afya iliyodhoofu kwa magonjwa ya muda mrefu, alisafiri kutoka kijijini kwake kuja mjini kumjulia hali mkwewe, yaani Penina mke wa Samu. Ikikumbukwa mawasiliano yote yaliyofanyika kwa mzee Maganga baba wa Samu, hakuambiwa kuhusu mgogoro kati ya Samu na mke wake kuwa umefukuta kiasi cha kugharimu uhai wa mtu, na kwamba Penina ana hali mbaya hospitalini. Hakuambiwa mzee Maganga habari hizo. Samu pamoja na kuwajulisha ndugu wa Penina, hakutaka kumweleza baba yake mzazi, akikumbuka mama yake Sabina Maganga alipoteza maisha kwa ugonjwa wa moyo uliotokana na kupokea taarifa mbaya za mke wa Samu kubeba ujauzito wa nje ya ndoa kwa mara ya pili mfululizo. Hofu ya Samu ilikuwa ni kwamba endapo atamwambia baba yake mzazi kila ukweli unaotokea, kwa mara nyingine historia mbaya kuhusiana na kilichogharimu uhai wa mama yake mzazi inaweza kuandikwa. Ikumbuke safari ya mzee huyu ambayo haikuwa katika ratiba za Samu ilikamilika vema bila changamoto ya kukwama njiani. Kama ujuavyo misimamo ya wazee waliokula chumvi nyingi, si rahisi kupinga wala kubadilisha mawazo ya kila alichokikusudia. Mzee Maganga baada ya kufika katika familia ya mwanaye hakukuta mtu yeyote zaidi ya kupokelewa na ukimya uliotawala, huku mama yule mkarimu jirani yake na Samu, mama mwenye busara zake aliyetoa mchango mkubwa katika kutuliza mgogoro wa familia ya Samu na Penina, alimchangamkia mzee huyu baada ya kumuona akizengea zengea peke yake nyumbani, milango ikiwa imefungwa. Alimchangamkia na kumkaribisha kwake, huku akimpokea kibegi chake kidogo alichokuwa nacho mzee Maganga Joakim, yaani baba yake na Samu. Mama huyu hakuwa na hofu ya kusimulia yote yaliyotokea, maana alifahamu ukweli wote atakuwa mzee Maganga anaufahamu. Mazungumzo yaliyojaa bashasha kwa mama huyu mkarimu yalimchangamsha pia mzee Maganga, na yalianza hivi: karibu sana mgeni wetu, maana mgeni wa jirani yangu ni kama mgeni wangu. Pia mzee Maganga alishangazwa na ukarimu adimu ulioonyeshwa na mama huyu, na stori ziliendelea hivi: mimi naitwa mzee Maganga Joakim Mayenza, nimekuja kumuona mwanangu Samu, maana tumekuwa tukiwasiliana naye karibu juma zima sasa, lakini kila tukiwasiliana naye kijana huyu huniambia mke wake ni mgonjwa. Ni kweli, mama huyu alidakia, lakini hakukomea hapo. Huyu mama alimpakulia kila aina ya ukweli bila kujua kwamba angesababisha madhara mengine kutokana na ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu uliokuwa unamsumbua kwa muda mrefu. Mzee Maganga aliendelea kusimulia. Yapata juma moja zima sasa, uliibuka mgogoro kwa hawa jirani zangu, yaani Sam na Penina. Walitofautiana msimamo na mitazamo yao, na kelele ziliibuka. Ilikuwa asubuhi, kelele zao zilikusanya umati wa watu. Mwanamke tulimsikia akilia kwa uchungu kumsihi mume wake amsamehe. Aliomba amsamehe kutokana na kuzaa watoto wawili nje ya ndoa. Wakati akisimulia hayo, mzee Maganga alidakia, alituumiza sana huyu kijana, tena alituumiza sana. Mke wangu Sabina alipoteza maisha kwa ugonjwa wa moyo, lakini nimekuwa nikimsihi mara kwa mara aachane na mwanamke huyu, lakini hakupenda kusikia. Lakini hata sisi imebidi tumpende hivyo hivyo huyu mwanamke, kwa sababu kinachopendwa na kijana wetu lazima na sisi tutakipenda tu, hata kwa shingo upande. Ehe, endelea mama, nisikukate kauli. Mama huyu aliona mzee Maganga haujui ukweli wa mambo, akazidi kumweleza. Si mgogoro huo tu wa ujauzito mara mbili, bali siku hiyo kilichowagombanisha ni ujauzito kwa mara ya tatu, ujauzito ambao ni wa mwanaume mwingine. Tulimsikia akilia sana kwa kuomba msamaha mwanamke. Kama unavyojua mzee wangu, hapa mjini hatusubiri kuambiwa jambo wala hatusubiri kuitwa na mtu yeyote. Tulijisogeza wenyewe kusikiliza kinachoendelea. Wote wawili walikuwa wakilia sana. Namshukuru sana mme wangu kwa ushauri wa kumjenga huyu kijana wako, la sivyo angeua mtu, maana hakuwa Sam tuliyemzoea. Alikuwa mkali kama jitu la msituni. Ehe, kwa hiyo kampeleka kwao? Hapana, wapo hospitalini, maana mwanamke alianguka na kuzimia akapoteza fahamu, na fahamu zilimrudia baada ya muda mrefu kupita, huku akiwa amefanyiwa upasuaji wa kumtoa mtoto aliyekuwa amefia tumboni. Lakini na mfuko wake wa uzazi ulitolewa, maana ulikuwa umeharibika vibaya. Tena madaktari walisema uliharibika kwa majeraha makubwa kutokana na majaribio ya kutoa mimba mwenyewe. Lakini hata hivyo, tunasikia juzi juzi hapa kameza vidonge vingi ili ajiue, lakini madaktari walimwahi kumhudumia. Kwa wakati huu, mzee wangu, ndoa ya wanao imegeuka kama msitu wa mapambano. Kwa nukta hiyo, mzee Maganga jasho lilianza kumteremka, akaomba maji ya kunywa. Wakati mama huyo anafuata maji ya kunywa, mzee Maganga aliishiwa nguvu, akajibwaga chini, hali iliyomstua mama huyu na kumfanya aite majirani kwa msaada zaidi. Ikumbukwe Sam hajatambua kama baba yake mzazi amefika kwake na kupokelewa na jirani yake mwaminifu. Kule hospitalini hali ya Penina inaelekea kutengemaa, huku Samu anakabiliwa na kuuguza mgonjwa mwingine, mbali na mzigo wa kutunza watoto ambao muda mchache watarudi nyumbani kwa likizo ndefu ya masomo na kusherekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Hakika damu ni nzito kuliko maji. Pamoja na Sam kupenda kuwa karibu na Penina akimuuguza, lakini alisukumwa na moyo wa kwenda haraka nyumbani. Baada ya kufika kwake, aliona umati wa watu kwa jirani yake, watu waliokuwa wakitoa msaada kwa mtu aliyezidiwa. Hakuguswa na lolote, maana alijisemea moyoni mwake, hapa mjini bwana, kila mmoja pambane tu na hali yake, maana hata mimi nauguza ngoja nijipange niendelee na mambo yangu. Mara tu baada ya kufungua mlango na kuingia ndani, sauti ya msisitizo ilisikika, sauti iliyosema, mwiteni Sam maana amekuja, itakuwa aibu baba yake kufia kwa jirani. Mama yule alikuwa ameshika mikono yake yote miwili kichwani, alilielekea dirisha la nyumba ya Sam na kumuita Sam huku akilia, Sam, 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 njoo mwanangu, baba yako mzazi kazidiwa, amefika muda si mrefu kutoka kijijini. Kwa kuwa milango ilikuwa imefungwa, nimempokea, lakini tukiwa katika hali ya mazungumzo yamemfika yaliyotokea. Samu aliangua kilio kama mtoto mdogo, akidhani baba yake mzazi amepoteza maisha. Wakati huo alikuwa kifua wazi Samu, maana alikuwa akijiandaa kwenda bafuni kuoga. Alikurupuka hivyo hivyo. Baada ya kufika pale, alimwangukia baba yake miguuni huku akilia kama mtoto mdogo. Hakika wahenga walisema, umdhaniaye ndiye, kumbe siye. Mwenye kupoteza maisha alikuwa Penina, lakini sasa hali tete inakuwa kwa mzee Maganga, baba yake na Samu. Pilika za kumkimbiza hospitalini zilifanyika. Huwezi kuamini unayenifuatilia katika simulizi hii. Kilomita 1.5 akimkimbiza hospitalini kwa matibabu zaidi, mzee Maganga alipoteza maisha. Wakalazimika tu kumfikisha hospitalini ili kuhifadhi mwili wake, huku Samu mwanaume jasiri akilia kama mtoto mdogo, machozi yakiungana na kamasi zilizotoka bila utaratibu. Kwa wakati huu Samu hakuwa na mwonekano uliozoeleka kwa wengi. Hakuwa na muda wa kunyoa ndevu, hakuwa na muda wa kunyoa nywele, miguuni hakuvaa chochote, na shati hamkumbuki aliyemtupia. Tena ilikuwa ni shati ambalo halimtoshi, la sivyo angetembea kifua wazi, maana alikuwa hajitambui Samu.
Samu alijitahidi kumlaumu kila anayestahili kulaumiwa, si mke wake Penina aliyechuma majanga, si jirani yake aliyemwambia kila nukta ya ukweli baba yake mzazi, ukweli aliyoufanya kama siri siku nyingi ili kulinda uhai wa baba yake mzazi. Na mara kadhaa alikuwa akilia akiutizama mwili wa baba yake mzazi, mwili usio na pumzi ya uhai, na kila akiutazama alikuwa akizungumza nao. Baba, ulijia nini huku? Baba yangu, sikutaka ufe mapema. Baba, baba. Samu alikaa kimya kidogo akifikiri yupo ndotoni, maana hakuamini kama baba yake angemtoka mapema hivi, na sasa hana baba wala mama. Je, unataka kujua kilichoendelea? Ungana nami katika simulizi hii Sikio la Kufa, ambayo imetungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com, na kwa Facebook unaweza kunipata kwa jina la Peter Maresa, lakini kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa. Kwa upande wa YouTube utanipata kwa jina la Mwanamteule. Tukutane sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi hii, Sikio la Kufa. Asante na kwaheri.